Wekeza Tanzania inaletwa kwako na Azania Bank.
Naam, nikusalimu mtazamaji wa TBC1 popote pale ulipo, nikusalimu mtazamaji wa Wekeza Tanzania. Karibu tuendelee kufahamu masuala mbalimbali ya uwekezaji yanavyoendelea hapa nchini, ambao ndio jukumu kubwa pia la Wekeza Tanzania. Mbali ya kuonesha fursa za uwekezaji, mbali ya kuonyesha biashara zinaenda vipi, lakini wakati mwingine ni kufuatilia uwekezaji unaendaje kwa upande wa sekta binafsi, lakini pia kwa upande wa sekta ya serikali. Mtazamaji wa Wekeza Tanzania, karibu. Nipo katika kiwanja cha kimataifa cha Julius Nyerere, na hapa nilipo nipo Terminal 3 ni departure. Wekeza Tanzania hii leo, hebu tuangazie uwekezaji mkubwa uliofanywa kwa upande wa sekta ya anga hapa nchini, na kikubwa ambacho leo tutaangazia, hebu tuangazie uwekezaji mkubwa uliofanywa wa zaidi ya trilioni 2 na matokeo yake katika kampuni ya ndege ya Tanzania ATCL, ambapo hii leo tunashuhudia kurejeshwa kwa ruti au kwa safari kutoka Dar es Salaam mpaka Johannesburg, Afrika Kusini. Karibu tufahamu, tutasafiri pamoja kutoka Dar tunasema mpaka Johannesburg, Afrika Kusini, na pia wakati huo tukiwa tunasafiri pamoja na kuona urejeshwaji wa safari hii ya moja kwa moja kutoka Dar es Salaam kwenda Johannesburg. Pia tuendelea kung'amua matokeo ya uwekezaji mkubwa ambao umefanywa na serikali katika kampuni hii ya ATCL. Mimi ni Vumilia Mwasha kuletea Wekeza Tanzania kama ilivyo ada, na tukiwa tunawezeshwa vilivyo na benki yako ya kizalendo, tunazungumzia Azania Benki, na pia ukifika hapa kuna duka pia la Azania Benki la kubadilisha fedha. Kwa hiyo huduma kila mahali. Wanatupa jeuri na moja kwa moja tunaelekea Afrika Kusini tushuhudie kurejeshwa kwa safari hii muhimu. Na hapa ninaye Profesa Godius Kahyarara, yeye ni katibu mkuu Wizara ya Uchukuzi, ambao ndio wanahusika pia na uwekezaji huu unaofanyika katika sekta ya anga. Hebu atufafanulie, na yeye ni mchumi na wakati wote amekuwa mchumi wetu wa kutufafanulia sana mambo ya uwekezaji katika kipindi cha Wekeza Tanzania. Profesa, katika aspect ya kiuchumi kabisa, kuongezeka kwa ruti kama hizi na matokeo ya uwekezaji ambayo yanafanyika ATCL, tutegemee nini?
Ya, kwanza ruti ya Afrika Kusini ni kama tunarudia biashara ambayo tulifanya alafu tukaisimamisha kwa sababu za changamoto ambazo wote mnazifahamu. Lakini sasa tunaishukuru serikali zote mbili, serikali ya Afrika Kusini na serikali yetu, na juhudi za Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika kuhakikisha kwamba uwekezaji tulioweka katika shirika hili la ndege zaidi ya dola bilioni 1.2 unakuwa na manufaa. Ni lazima ndege zipate biashara za uhakika. Soko la Afrika Kusini ndio soko kubwa la ndege kuliko masoko yote ya nje tulipokuwa tunafanya hizo biashara huko nyuma. Kwa hiyo tunachotegemea sasa hivi ni kurudisha uwezo wetu wa kuingiza fedha, hasa fedha za kigeni. Tunaambiwa katika ruti hii ambayo inaanzishwa tayari katika hizo safari za siku zinazokuja almost ndege zimejaa. Kwa hiyo soko lile ni kubwa. Na kwa nini ni kubwa? Afrika ya Kusini ndio partner wa pili kwa ukubwa katika biashara Tanzania, katika nchi ambazo tunafanya nazo biashara duniani. Afrika ya Kusini ni kati ya nchi tatu ambazo tunafanya nazo sana biashara. Kuna biashara kubwa Afrika ya Kusini. Sasa tuwezi kuwa na biashara alafu watu hawawezi kusafiri. Kwa hiyo kwetu sisi ni faraja kubwa, na vile vile tunategemea tutakuwa tunaongeza huduma, kwa sababu sasa hivi tuna ndege ya mizigo, tuna ndege ya abiria, zote sasa hivi zina kibali. Na Afrika Kusini kuna mizigo mingi ambayo inakuja Tanzania na ambayo tunaweza tukaipeleka Afrika Kusini. Kwa hiyo sisi tunawashukuru wote ambao wamewezesha kurudishwa kwa safari hizi, na tutajitahidi kwamba ruti hii iwe ni kati ya ruti ambazo zinaingiza fedha nyingi kwa shirika letu la ndege na serikali ambayo ndio hasa mmiliki wa shirika hili.
Katibu Mkuu, nyie ndio watendaji na uwekezaji huu mkubwa ambao unafanywa na serikali na tunategemea kuongezwa kwa ndege.
Watanzania watarajie nini? Matokeo yapi zaidi?
Ni dola bilioni 1.2. Kwa hiyo kwa trilioni ni zaidi ya unatafuta trilioni 5. It's a lot of money ambayo serikali imeingiza. Ndio maana serikali hairelax, inafuatilia mashirika kwa ukaribu sana kuhakikisha kwamba fedha tuliowekeza zinarudi. Na zamani tulikuwa tunaambiwa kwamba biashara ni usafirishaji ni huduma. Sasa hivi tunaamini kabisa unaweza ukafanya huduma ya usafirishaji ikawa biashara, huduma ya usafirishaji ukakuza uchumi. Ukiangalia wenzetu Dubai, bandari na viwanja vya ndege wana zaidi ya nusu ya GDP yao wanaitoa kwenye maeneo hayo. Kwa hiyo na sisi kwa location ya nchi yetu na fursa tulizonazo na biashara tulizonazo, inawezekana kabisa sekta ya usafirishaji ikawa ndio uti wa mgongo wa nchi. Na tunaona fedha nyingi za kigeni zinaweza kupatikana, watu wanaweza kusafiri, mizigo inaweza kusafirishwa na vitu kama hivyo.
Lakini pia tunategemea sana ATCL kwa upande wa kukuza sekta ya utalii. Sijui kama wenye dhamana hilo mna mkakati gani nao?
Kidogo walikuwa wamezembea. Sisi lazima tuseme ukweli, maana tumeshakaa nao, tumwambie tuna ndege hizi kubwa, kuna watalii wanatoka mbali, hizi package tourists wanahitaji kuwa na arrangement ambayo. Kwa hiyo tumekaa, tumeanza kuongea na wenzetu wa utalii wafanye tathmini, wakipata soko kubwa waongee na ATCL kuliko ndege kukaa na vizia ipelekwe wapi, kama tuna ndege dedicated. Hii ni kwa ajili ya tourism, tuna soko, tuna uhakika katika wiki tunapeleka labda watalii 300, 400 na kuwarudisha sehemu fulani. Why not? Tutafanya. Lakini kitu kingine kikubwa cha muhimu tunachokiona sio kufungamanisha tu utalii. Hivi sasa sera ya serikali ya awamu ya sita ni kuhakikisha mifumo yote ya usafirishaji imefungamanishwa, wanaitwa multimodal transport system. Hata hapa uwanja wa ndege sasa hivi SGR ndani ya muda mfupi itakuwa inaingia ndani ya uwanja wa ndege. Tena Terminal 3 hii tayari kazi imekwisha anza.
Tunazungumzia kitu ambacho kitafanikiwa baada ya miaka mingapi?
Sio miaka. Dr. Samia hana vitu vya miaka mingapi. Kama mnakumbuka wakati anazindua SGR, kati ya maelekezo aliyotoa mojawapo ni hiyo, alisema SGR ingie Terminal 3 airport, na akasema ni kilomita 0.6 kutoka ilipo mpaka hapa. Tayari wataalamu wameshafanya kazi, wameshamaliza hizo geotechnical surveys, wameshafanya feasibility, wameshafanya design. Kuna kitu wanajenga wanaita dark bridge ambayo ni kama hiyo 0.6 kilomita yote. Kwa hiyo tayari tunaona ni kitu ambacho kipo, sio cha miaka, kipo kwenye utekelezaji. Utekelezaji umeshaanza katika level mbalimbali. Na uhakika ndani ya mwaka mmoja miwili treni itakuwa inaingia hapa.
Sawa sawa. Na mtazamaji wa Wekeza Tanzania, huyo ni Profesa Godius Kahyarara ambaye ni katibu mkuu Wizara ya Uchukuzi. Bado tunaendelea kudadavua kurejeshwa kwa safari ya kampuni ya ndege nchini ATCL kutoka Dar es Salaam kwenda Johannesburg, Afrika Kusini. ATCL, the wings of Kilimanjaro.
Sawubona Johannesburg.
Na mtazamaji wa Wekeza Tanzania, tupo ndani ya ndege na safari ikiendelea kutoka Dar es Salaam kuelekea Johannesburg, Afrika Kusini. Hebu tuzungumze na abiria ambao baada ya kurejeshwa kwa safari hii wamekuwa wa kwanza kusafiri. Wanazungumzia vipi kurejea kwa safari hii ya moja kwa moja kutoka Dar es Salaam kuelekea Afrika Kusini, na pengine faida yake ni nini kwao, lakini pia na kwa uchumi wa nchi kwa ujumla. Na hapa naye mmoja wa abiria. Kaka, habari za kwako?
Salama kabisa.
Kwenu nyie wafanyabiashara ambao mnakwenda rudi kutoka huko, ina faida gani kwenu?
Faida ni kubwa sana kwa sababu cha kwanza hatuchoki, sasa hivi tunatumia muda mfupi zaidi.
Kwa ukubwa huo unaoona wa uwekezaji unaofanyika ATCL, kuna umuhimu gani wa ruti kama hizi za kimataifa?
Ziongezeke route kwanza, waongeze route kwa sababu za asubuhi ili uweze kufika mapema na kufanya shughuli zingine, na ikiwezekana kabisa, ikiwezekana waweke na route za usiku, itakuwa ni nzuri zaidi, kwa sababu unaona abiria walivyokuwa wengi.
Na mtazamaji, baada ya kupata ushuhuda huo kutoka kwa twende kwa abiria mwingine, ambapo moja kwa moja nakutana na kaka hapa. Hebu tuambie wewe waitwa nani?
Kwa majina naitwa Hussein Ramadhani Hussein. Mimi ni mfanyabiashara kutoka Arusha. Kwa ruti hii kutoka kurejesha kwa ruti hii kutoka Dar es Salaam to Johannesburg imerahisisha kwanza kupunguza uchovu kutokana na kutokuwa na connecting flights, ni direct flight from Tanzania to Johannesburg. Pia na kuturahisishia kubeba mizigo mingi zaidi compared to other flights. Mimi nadhani ni kitu kizuri zaidi. Ndio.
Wewe ni mfanyabiashara wa sekta ya utalii kutoka Arusha au?
Anafanya kila kitu, anafanya electronics pia na utalii pia.
Na utalii pia. Hebu tuzungumze kwenu nyewe wafanyabiashara.
Ndio.
Hata mzigo mmeongezewa kwamba mtachukua kilo 60 tofauti mlivyozoea kilo 23 na kadhalika.
Yeah.
Kwenu nyewe kwa biashara mnaofanya sana kati ya Tanzania na Afrika Kusini,
Ndio.
itawabeba kwa kiasi gani au kuna umuhimu wa haraka ile ndege ya mizigo?
Inapunguza kwanza mzigo wako unafika nao kwa wakati, unakuwa uwachi nyuma. Yeah. Kwa usalama pia zaidi inasaidia. Yeah. Mimi nadhani hayo ndio maoni yangu.
Sawa.
Ndio, asante sana.
Una lolote la kuambia Watanzania kuhusu ATCL?
Mimi nadhani wapande ndege ya ATCL. Wasapoti vya nyumbani. Ndio, wasapoti vya nyumbani ni muhimu zaidi.
Na mtazamaji wa Wekeza Tanzania, moja kwa moja nakutana na mwanadada na yeye yupo kwenye ndege ya kampuni ya ndege ya Tanzania ATCL kutoka Dar es Salaam kuelekea Afrika Kusini. Niambie my dear, mfanya biashara au?
Hapana, ni naenda kwenye safari zangu binafsi.
Aha, mambo ya utalii hayo.
Ndio, ndio.
Sasa jina lako naitwa na?
Naitwa Glory Shirima.
Dada Shirima, hebu tuambie.
Na
Ni mtu ambaye unafanya movement sana za Tanzania na South Africa?
mara moja moja nikiwa likizo, kwa sababu ni mwajiriwa, kwa hiyo napopata muda huwa napenda kutembelea nchi tofauti tofauti.
Okay.
Yeah.
Hebu tupe uzoefu wako katika safari zako na kuanzishwa kwa ruti ya moja kwa moja kutoka Dar es Salaam mpaka Afrika Kusini.
Okay, kwanza kabisa shirika la Air Tanzania kufanya hii safari kwenda Johannesburg moja kwa moja limerahisisha sana safari zetu kwa sababu ni one way route. Ni route ambayo haina nyingine, unaweza ukaenda unapita Nairobi, unapita sehemu tofauti tofauti, lakini kwa hii imeturahisisha kwa sababu unajua kabisa ukiwa na masaa yako mawili matatu umeshafika Johannesburg, unaendelea na ratiba mbalimbali. Kwa hiyo imerahisisha sana usafiri wetu na imefanya vizuri kutengeneza hii ruti mpya ya kwenda Johannesburg.
Kwa ujumla unazungumziaje uwekezaji ambao unafanywa katika kampuni ya ndege ya ATCL?
Napongeza sana shirika la Air Tanzania kwa ajili ya kuweza kufanya hizi route, kwa sababu pamoja na mashirika mengine ambayo yanafanya, lakini najua kwa upande wa kampuni binafsi ya Air Tanzania inafanya vizuri sana na sisi kama Watanzania tunanufaika sana kupitia hii kampuni. Yeah.
Asante sana. Na mtazamaji, huyo ni abiria mwingine ambaye tulikuwa tunapata maoni yake na alikuwa anatuambia anajisikia vipi, na tunaona manufaa ya kuanza kwa ruti hii mpya kutoka Dar es Salaam moja kwa moja mpaka Afrika Kusini kwa Watanzania kupitia shirika la ndege la Tanzania ATCL, The Wings of Kilimanjaro. Hii ni Wekeza Tanzania. Tunawezeshwa vilivyo pande zote na benki yako ya kizalendo ni Azania Bank.
Na mtazamaji wa Wekeza Tanzania, bado tupo ndani ya ndege tukiwa tunaelekea Afrika Kusini. Ni baada ya kampuni ya ndege nchini ATCL kurejesha tena ruti hii ambayo ni muhimu kuwawezesha Watanzania kufanya biashara kimataifa. Aliyepewa jukumu la kuhakikisha kwamba kampuni ya ndege ATCL inaenda vema hivi sasa ni Mhandisi Peter Ulanga ambaye ndiye mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya ATCL. Unajua bado unaendelea kusoma soma kiti vizuri.
Asante sana. Kwanza napenda kuchukua fursa hii kuwashukuruni kwa kuni interview na kwa kushiriki nasi katika ziara yetu hii maalum ya safari ya kwanza ya kwenda South Africa baada ya kusitishwa mwaka 2019. Na washukuruni kwa sababu kwanza nafasi hii ni nafasi adhimu ambayo tunataka kuionyesha wananchi, kuonyesha watumiaji wetu wa shughuli na wa usafiri wa anga kwamba sisi kama shirika la kampuni ya ndege Tanzania tumeweza kufungua tena ruti ya kwenda Johannesburg, South Africa. Lengo kubwa ni kuunganisha Tanzania na Afrika Kusini, na kubwa ni kuiunganisha kwa utalii, watu wanaopenda kutembea South Africa kwa ajili ya utalii, lakini vile vile kwa biashara. Na yote hayo tumeangalia kwamba ndege yetu itakuwa inaenda mara 5 kwa wiki, ambayo ni siku zote za wiki kasoro siku ya Jumanne na siku ya Alhamisi. Lakini vile vile tunatoa fursa kwa wanaosafiri kuwa na mizigo mikubwa, kwa kama mfano kwa mtu anayesafiri kwa daraja la uchumi anaweza akapata piece 3 za kilo 23 ambayo ni zaidi kuliko wa wenzatu, na kwa daraja la biashara mpaka piece 4 kwa mtu mmoja za kilo 23 23. Kwa hiyo inatoa fursa kwa mtu anaenda kufanya shopping South Africa, anaenda kutembea. Lakini kikubwa ni kwamba wananchi wamekuwa wakitulalamikia kwamba jamani, kwa nini hamrudi ta South Africa na kadhalika. Kwa hiyo kuna demand kubwa, kuna community kubwa ya Tanzania. Nilikuwa naongea na Mheshimiwa Balozi, diaspora wanaoishi South Africa ni watu zaidi ya 1000 huko hapo huko. Kwa hiyo ni jambo ambalo linatupa sisi fursa la kufungua Tanzania katika mipaka yake na kusimamia diplomasia ya uchumi. Kuna makampuni zaidi ya 250 ya South Africa yanayofanya biashara Tanzania ambao wafanyakazi wao wanatokea South Africa na maeneo mengine. Kwa hiyo itakuwa ni fursa kubwa ya wao kuweza kwenda na kurudi South Africa kwa urahisi kabisa na kadhalika. Kwa ujumla wake tunaliangalia soko la jumuiya ya uchumi ya kusini mwa Afrika vizuri. Sasa hivi tayari tuna ndege zinazoenda Zimbabwe, Zambia, Congo DRC. Kwa hiyo South Africa ni sehemu mojawapo na tunaenda mpaka Komoro kwa maeneo hayo. Kwa hiyo tunaendelea kuangalia, labda baadaye tutaangalia ni jinsi gani tunavyoweza kuunganisha Cape Town, mji wa kitalii, na Zanzibar, mji wa kitalii, na kuweza kuongeza kufungua fursa na maeneo mengine. Kwa hiyo kiuchumi ni jambo kubwa Tanzania tutapata kwa kuwa na kuweza kuingiza fedha kwenye ruti hii, lakini vile vile watu wanaosafiri katika miji hii ya Dar es Salaam na Johannesburg nao watapata unafuu mkubwa na urahisi wa kufika kati ya Dar es Salaam na South Africa.
Mhandisi, tukienda kwenye eneo la biashara, kuna biashara inafanyika hapa kati ya South Africa na Tanzania, na ili kuwarahisishia wafanyabiashara wa Tanzania mmeongeza tu kwa maana ya kilo za mzigo. Vipi kwa upande wa ndege yetu ya mizigo, unatarajia nayo kuanza ruti ya Afrika Kusini?
Ni kweli ndege yetu ya mizigo nayo imepata kibali cha kuweza kuchukua mizigo South Africa. Ni ndege kubwa 767 300F freighter ambayo ina uwezo wa kubeba tani 52. Kwa hiyo tunaamini tukiwa tunapata mizigo aidha kwa ratiba au ile ya kukodi, tunaweza tukaitumia vile vile. Lakini vile vile tuna kibali cha kwenda kuchukua mizigo China. Tumekipata, tunashukuru Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Waziri walifuatilia hilo. Itasaidia vile vile wafanyabiashara wengi wanaochukua mizigo China waweze kuleta mizigo yao moja kwa moja kwa kupitia ndege yetu ya mizigo. Kwa hiyo ni jambo ambalo kuanzia mwanzo kabisa wa mwakani Januari tutakuwa tuna uwezo wa kuleta mizigo mingi aidha kutoka China au South Africa au maeneo mengine kwa kutumia ndege yetu ya mizigo 767 freighter.
Kwa hiyo unawahakikishia wafanyabiashara Januari Kutoka China moja kwa moja na ATCL.
Safi kabisa, ndio itakapokuwa, na ni jambo ambalo tunaamini watatushukuru sana.
Pia tuna uwekezaji tunajua mnaendelea na mnaendelea na ule mpango wenu wa miaka 3. Vipi, tutarajie ndege ngapi kwa mwakani?
Kwa mwaka huu wa fedha, mwaka 2024/25, kwenye bajeti ya serikali tayari tuna plani ya kupata ndege mpya 3. Kwa hiyo mchakato ndani ya serikali unaendelea, na ndege hizo zikipatikana sana sana zitaongeza miruko ndani ya nchi, kwa sababu kuna mahitaji makubwa sana miji kama Mtwara tunahitaji ndege mpya kwa ajili ya kufika maeneo kama Iringa na maeneo mbalimbali ya Tanzania, ambapo serikali imeshawekeza kwenye kuboresha viwanja vya ndege Musoma na kadhalika, ambapo bado hatuna ndege za kutosha za kuweza kupeleka watu katika maeneo hayo. Kwa hiyo matarajio makubwa katika kipindi cha miezi 6 au so ijayo ni kwamba tutaona ruti nyingi zaidi za ndani ambazo zitaongeza sana usafiri wa watu katika ndani ya nchi.
Najua huko mbeleni Wekeza Tanzania huwa tunafanya wakati mwingine assessment, baada ya muda fulani tunaona kwamba tunaendelea vipi kwenye swala zima hili la uwekezaji kwenye sekta mbalimbali. Kuna kipi Watanzania wasichokijua kuhusu kampuni ya ndege?
Kitu ambacho kikubwa kuliko vyote ambavyo nahisi watu wengi hawakijui sana kuhusiana na kampuni ya ndege ni kwamba ni kampuni zinazoendeshwa kwa kutumia teknolojia ya hali ya juu sana, na tunaongozwa na miongozo mingi sana ya kimataifa na sheria nyingi sana za kimataifa. Kwa hiyo ukiona ndege inaruka, pamoja kwamba inaweza ikawa inaruka Tanzania, lakini inaongozwa na miongozo ya kimataifa na tunasimamiwa vizuri sana na mamlaka ya anga kama TCAA wanavyofanya. Kwa hiyo ni jambo ambalo wakati mwingine wanaweza kusema kwa nini ndege imechelewa, lakini kama ni jambo la kiufundi la kiutaalamu, tunaongozwa na sheria za kimataifa kuhakikisha usalama wa ndege. Kwa hiyo ni jambo ambalo watu wengi wanafikiria kwa nini wanafanya hivi, lakini sehemu kubwa tunaangalia usalama wa ndege. In case tukiona kuna jambo dogo, sheria inatutaka tukae tulitatue kabla hatujaweka abiria wetu katika hali ambayo sio ya salama sana.
Mhandisi, baada ya miaka 5 ATCL unaiona wapi? Baada ya miaka 5 najua tutakuja kufanya mahojiano.
Itakuwa kampuni kubwa sana ya kimataifa na itakuwa imekuwa sehemu kubwa kabisa ya maendeleo ya kiuchumi ya Tanzania yetu. Kwa hiyo ATCL ni sehemu ya ukuaji wa uchumi wa Tanzania, lakini itakuwa ni kiungo kikubwa sana cha kuunganisha watu kwenda katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo tarajia baada ya miaka 5 tutakuwa tunaenda Afrika Magharibi, destination mbalimbali, kuweza kuwachukua watu wanaohitaji kwenda Afrika Magharibi na kutoka kule kuja maeneo yetu na kwenda maeneo mengine ya Tanzania.
Huyo ni Mhandisi Peter Ulanga, mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya ndege ya Tanzania ATCL, akitudadavulia kwa uzuri kabisa kuanza au kurejeshwa tena kwa ruti ya moja kwa moja kutoka Dar es Salaam mpaka Johannesburg, Afrika Kusini, lakini pia mipango yake kwamba tutaelekea Cape Town, pia mji wa kitalii, tutaungana na Zanzibar na mambo mengine kama hayo. Ndio lengo ya Wekeza Tanzania kufunulia yote haya. Na mtazamaji wa Wekeza Tanzania, baada ya kutua katika uwanja wa ndege wa kimataifa Oliver Tambo, ndege ya Air Tanzania ikapata water salute kuonesha kwamba imerejea tena miruko yake katika uwanja huu na kuonesha kwamba sasa ni moja kwa moja kutoka Dar es Salaam mpaka Johannesburg. Waziri mwenye dhamana na uchukuzi Profesa Makame Mbarawa ndiye ambaye alifanya ufunguzi rasmi kwa upande wa Dar es Salaam, lakini pia kwa upande wa Johannesburg. Na hapa ameeleza umuhimu wa uwekezaji huu na matokeo haya ambayo yanaonekana kwa upande wa sekta ya anga.
Moja ya maeneo ambayo serikali inaendelea kuwekeza katika sekta ya usafiri wa anga ni pamoja na kuwezesha ununuzi wa ndege, ujenzi wa viwanja vya ndege, ununuzi wa mitambo ya kuongozea ndege na hali ya hewa ili kuhakikisha matumizi salama na yenye tija kwa anga letu. Serikali itaendelea kutenga fedha za mtaji wa uendeshaji wa ATCL sambamba na kuimarisha miundombinu wezeshi ili itoe huduma ambazo zinaweza kuhimili ushindani wa soko la ndani na la kimataifa. Katika kuimarisha Ushindani wa huduma za usafiri wa anga katika soko la kimataifa na la kikanda, serikali imeingia makubaliano ya usafiri wa anga yaani BASA na nchi 88 wanachama wa shirika la kimataifa la usafiri wa anga. Lengo likuwa ni kufungua nchi kibiashara, ambapo mpaka sasa kuna mashirika ya ndege makubwa ya kimataifa yanayotoa huduma ya kuunganisha Tanzania na nchi za jirani pamoja na nchi za Afrika na nchi za kimataifa. Hivyo ATCL ina nafasi kubwa kibiashara kupanua wigo wa safari zake kwenda katika nchi hizi 88 ambazo tunazo makubaliano nayo katika usafiri wa anga. Katika kuhakikisha kwa ATCL inatanua wigo wa safari zake katika masoko ya kikanda na kimataifa, serikali imeendelea kununua ndege za kisasa kwa ajili ya kuimarisha soko la ndani na la nje. Mpaka hivi sasa tunavyoongea, serikali tayari imeshanunua ndege 16 ambazo zinatoa huduma katika maeneo mbalimbali. Na kama alivyosema Katibu Mkuu kwenye bajeti ya mwaka 24/25, pia tumetenga pesa kwa ajili ya kununua ndege tatu. Ndege moja ya masafa mafupi, ndege mbili kwa ajili ya masafa ya kati na ndege moja ndege ya mizigo ambayo ni ndege ya ndogo.
Na mtazamaji wa Wekeza Tanzania kutoka Dar es Salaam mpaka Johannesburg, Afrika Kusini, ni matumaini yangu umepata vilivyo na umeelewa vilivyo, ambapo hii leo tulikuwa tunakuletea matokeo ya uwekezaji unaofanywa katika kampuni ya ndege nchini Tanzania ATCL, ambapo tumeshuhudia pia kurejeshwa kwa safari ya moja kwa moja kutoka Dar es Salaam mpaka Johannesburg. Nishukuru sana benki yako ya Kizalendo Azania Bank ambayo mtazamaji inatuwezesha yote haya. Na baada ya kushuhudia yote hapa nyuma yangu, kama unavyoona tayari ndege ya ATCL inarudi kutoka Oliver Tambo kuelekea Julius Nyerere Dar es Salaam. Na nikuage mtazamaji wa Wekeza Tanzania, na nimshukuru sana mwongozaji wakati wote Wekeza Tanzania Neligwa Muggitu. Mimi ni Vumilia Mwasha, mpaka wakati mwingine tuendelea kuwekeza, tuendelea kufahamu mambo ya mbalimbali ya uwekezaji katika maeneo mbalimbali.
Wekeza Tanzania imeletwa kwako na Azania Bank.